Ya kwamba uhusiano wa sasa baina ya umma na vyombo vya usalama ni mzuri. Ushirikiano wa vyombo vya usalama wakiwemo wanajeshi wa jeshi la kulinda taifa, maofisa wa polisi na maofisa wa polisi wa ziada, vile vile uhusiano wao ni mzuri. Na kwa hivyo inamaanisha ya kwamba adui wetu sasa ni mmoja, na mnamjua wale adui ambao wametoka katika nchi yetu jirani, wameleta maafa huko na wameleta hayo maafa katika nchi yetu hapa ya Kenya. Na mimi nikiwa hapa Kotulo leo, nataka niseme hivi kwa wazazi, kwa sababu hata kama mambo haya yamepungua hapa kwetu, bado kuna watoto wetu ambao wanapatiwa elimu potovu na wanajaribu kushawishiwa kuungana na adui ili kuja kuumiza sisi hapa, nyinyi mkiwemo kama wazazi wao. Kwa hivyo wazazi, tuongee na vijana wetu. Ujue mahali kijana wako hako, kwa sababu tumeamua ya kwamba serikali hii ya William Ruto, serikali ya Kenya Kwanza, itakuwa serikali ya kwanza katika historia kuleta amani ya kudumu kaskazini mwa Kenya, na serikali hii imeamua vita dhidi ya magaidi wa Al-Shabaab. Na mimi nataka niseme bado tunaendelea kuwa na visa hapa na pale, na hao magaidi wamekuwa wajeuri kidogo, lakini nataka niseme vile tumeangamiza wale wezi wa mifugo ambao walikuwa wanaangamiza watu kule kaskazini mwa Rift Valley, hivyo hivyo ndio tutaangamiza hawa magaidi ambao wanaangamiza watu wetu hapa Wajir na Garissa na Mandera na Lamu. Nataka mahali walipo wasikize. Tumeamua vita dhidi ya Al-Shabaab, na mimi nataka niwahakikishie wananchi wa Wajir, wananchi wa Kenya, serikali hii itashinda vita dhidi ya Al-Shabaab. Haijalishi itagharimu kiasi gani. Na mimi vile mumeona mwaka uliopita kama miezi 6 mimi nilikuwa nimekwama huko bonde la ufa la kaskazini. Na kwa sababu